Giza linabisha. Kwa wale waliotangulia kufungua mlango ni machozi.
Wakasema hata watoto watazameza.
Kwa wengi waliobeba mzigo wa kutafuta riziki, wale waliosukuma na msukumo wa utoshelezaji wa chakula, matokeo yalikuwa sawa.
Bibi yangu akaanza kusikia mbaya kwa siku chache, alikuwa ananiambia nasikia kifua nini nini, kujikuna, kutoa jasho. Siku hiyo usiku Jumapili akafa.
Kisha kuna walioadhibiwa na maamuzi ya wengine pasi na hiari.
People who live in downstream, they've been nearly condemned to death because of the farming activities and the poor disposal mechanisms of the empty containers of these pesticides.
Ni matukio yaliyofungua mwanya wa kufanya uchunguzi zaidi wa matumizi mabaya ya kemikali za shambani. Wakenya wasio na hati yao wamepoteza maisha yao na familia zao kuachwa na makovu ya kudumu kwa kuwapoteza wapendwa wao kutokana na matumizi ya kemikali hizi.
Hii koo iko na ugonjwa mpaka hapa, hiyo kansa.
Hata baridi sikiangi. Iko wakati mimi napiganga ile inaitwa concrete mixture, hii kokoto. Siendangi kwa kijiti, kwa kivuli. Mimi nakaanga kwa jua.
Makala ya ZaoLaSumu yanapiga darubini ya jinsi maisha ya Wakenya yanazidi kuyeyushwa na matumizi ya kemikali za shambani.
Kama si kutumia hiyo dawa, maisha yangu haingekuwa hivyo, maana hata macho yangu haioni.
Ameujua uchungu na makovu ya kamvaa katika umri wake. Chini ya miaka miwili sasa, kifo kimegonga mlango wake mara tatu. Kwanza, baba mkwe, mkulima wa viazi aliyechapa kazi kwa mwongo mmoja katika mchanga wenye rutuba hapa Timau.
Tulifanyiwa testi mingi na picha mingi, kafanyiwa MRI na zote tukatoka ako na liver cancer, juu mwili wake ulikuwa umetani na akaanza kujikuna, haezi kula, haezi kaa, haezi lala. Wakati ugonjwa ulijulikana ilikuwa late. Na yeye mzee njuu alikuwa mzee wa miaka 85, aka lose hope, akaona kansa ni kama haiponi, na yeye ku lose hope, huu ugonjwa uliweza kuenda na yeye, na tulimsindikisha mwaka huu 2025 mwezi wa pili.
Aliyefuata ni babake Lucy, Jeremiah Kinoti. Kwa zaidi ya miaka 30 alikuwa mkulima wa vitunguu, nyanya na viazi, huku akifanya biashara ya matatu ili kujipa riziki. Mja ambaye hakuonyesha dalili zozote za ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wake ulianza na ngozi yake na macho yake kuwashwa, kichwa kuwanga, kichefuchefu na kizunguzungu. Katika hospitali ya mishonari ya Kotolengo alipatikana na kisukari, hali aliyopambana nayo kwa zaidi ya miaka 15 kabla ya jua lake kutua. Mamake Rosalia anapambana na saratani ya matiti. Mjomba wake Francis mwenye umri wa miaka 77 ana ugumu wa kula huku saratani ya koo ikinyemelea mwili wake. Hali hii inazidi kuenea katika jamii hii ya wakulima kama moto wa nyika.
Nilipimba hii mkono mwezi wa 3 2024. Nikaenda hospitali, nikaambiwa nikatwe kanyama ifanyiwe testing. Ndio ikipelekwa, ikitokea ipimwe, ionekane ni nini. Ikionekana niliambiwa niko na breast cancer. Hapo nikaanza ku matibabu.
Mwaka wa 2024 tarehe 20 kwa 11 bibi yangu akaanza kusikia mbaya kwa siku chache, alikuwa ananiambia nasikia kifua nini nini, kujikuna, kutoa jasho. Siku hiyo usiku Jumapili akafa, na mimi nilikuwa hapo. Halafu mimi nikaanza kusikia kwa hiyo koo nikiwa kitu natafika nakohoa natafika nakohoa natafika, hakuna kitu ilikuwa nakula.
Uchunguzi wa awali ulionyesha kwamba Francis alikuwa na vidonda vya tumbo, ila baada ya gangaganga za mganga hospitalini alipatikana na hali walioogopa kuitaja wengi, uvimbe wa saratani ya koo.
Hii koo iko na ugonjwa mpaka hapa, hiyo kansa. Nasikia mwili iko ovyo ovyo, haina nguvu. Nasikia hata kutembea, nasikia hii miguu haiwezi kuenda vizuri. Madaktari walisema hii madawa tunaweka kwa shamba ndio inaharibu sisi kwa mwili. Walikuwa wanatumwa kutoka Nairobi wakaenda General, wale wa General wakaja mpaka nyumbani. Wakaja wakaniambia mimi naambiwa nikuje hapa nichukue mchanga mahali unapanda vegetables na nachukue maji nachukue chakula ile tunakula. Wakachukua wakaenda.
Francis na jamaa zake bado wanasubiri matokeo, ila majibu mengi kuhusu hali yake yako kwenye mbinu za kilimo. Familia nyingi zinaangamia, si kwa ajali au uzee, bali kwa jambo lenye uovu zaidi. Kemikali wanazotumia kukuza mimea yao zinawaua wakulima hawa. Hesabu ya walioangamia inazidi kuogofya wengi. Zaidi ya watu 10 wameangamia kwa ugonjwa wa saratani. Wengine watano wanapigania maisha yao.
Kwa area yangu yote tuko na watu karibu zaidi ya 10 ni wanaogonjeka na hiyo ugonjwa wa kansa, lakini kuna wengi ndani, wengine hawajui kama wako naye, lakini ukimwangalia kwa vile anaenda unaona huyu mtu iko na kitu mwili yake hakuna mzuri.
Francis anaeleza ugumu anaopitia kila siku na dalili zinazoutesa mwili wake.
Nikiamka asubuhi siwezi shika kitu kwa varindi. Kwa hii kucha inataka kama kung'oleka kutoka, ndio niwaza nipigwe na jua mpaka iwe mzuri. Na hii hata miguu mpaka hapa nashika moto usiku.
Katika kijiji kiki hiki anaishi Charles Rutere. Kutembea kwake ni kwa kulegea legea. Unapomwona kwa mara ya kwanza utadhani pengine amebugia mvinyo, pengine kurejeshea mwili wake shukran, ila sivyo. Kwa zaidi ya miaka 30 sasa amejulikana kama mnyunyiziaji bora wa kemikali shambani. Wakati huo alipohitajika alifika shambani kwa wepesi, tena bila magwanda, uamuzi anaojutia sasa.
Hii mikono kushika kitu sisikii, mguu kwenda kama msumari iko kwa miguu. Ikiwa kwa mkono mimi naiona niko naye, lakini kwa mkono wangu haiko. Nitasikia moto kwa sababu itanichoma, lakini uchungu sina.
Matatizo yake yalianza mwaka wa 2012 baada ya miaka 30 ya kunyunyizia kemikali mashambani.
Si naenda kwa Agrovet, Tunanunua dawa, unaambiwa weka miezi ngapi, kama 2015. Hakuna kitu kingine, tunafuata vile tulie mwenye Agrovet kutuuzia, ndio tutaendeshana naye, si ndio? Akiniambia ni 15 nitaweka miezi 15. Hakuna ilani.
Mwili wake Charles uliathirika kiasi cha kutokuwa na hisia.
Iko wakati mimi napiga ile inaitwa concrete mixture, hii kokoto. Siendangi kwa kijiti, kwa kiburi.
Mimi nakaanga kwa jua. Hakuna joto.
Ari ya kufukuza uchochole ilimwelekeza Nancy Wambugu katika biashara ya unyunyiziaji dawa shambani, kazi aliyoifanya kwa zaidi ya miaka 35.
Mimi napewa hata kibarua ya kuenda kuspray kwa shamba, na hiyo dawa ninatumia ile dawa ya kukausha nyasi, ninatumia dawa hata ya kuhera ikwashe viazi. Sasa hiyo madawa yote wakati ninafanya hiyo kazi, nikienda nyumbani nasikia mbaya, nasikia kichwa inaniuma, tena pia ninasikia kwa hii mafua pamoja na koo pamoja na tumbo na hata magoti inaniuma na kusahau mambo mingi.
Sawia na Charles, Nancy amehudumu shambani kwa muda bila kutumia magwanda maalum kwa kutojua hatari iliyokuwa ikimchungulia. Kinachosalia sasa ni majuto na wasiwasi kwa watoto wake waliofuata njia hiyo hiyo.
Na hata wakati nilianza kutumia yenyewe, mimi nikitumia kwa shamba yangu nilienda hivyo hivyo. Hakuna kitu ingine nilikuweko najua. Ama sikuwa najua kama itanizuru. Sikuwa najua itanizuru.
Matumizi haya si ya wakulima pekee bali kwa yeyote anayetumia kemikali hizi. Fidis Kairuthi, mmiliki wa duka la vyakula vya mifugo, amegundua wakulima hawasomi maelekezo, pengine kwa sababu hawajui kusoma au kwa sababu maandishi ni madogo. Wengi hawana magwanda na hawaoni haja ya kufanya usafi baada ya kutumia dawa hizo shambani.
Sasa ukiambia mkulima apime kama ni 10 mils, unakuta mkulima anatumia hata 50 mils kwa sababu bado hajasoma na anataka itoe vizuri venye wameambiwa itatoa vizuri. Mimi mwenyewe naziuza, saa zingine zinaniathiri kwa sababu nakaa kujikuna, so hata nikiuza dawa saa zingine natafuta mahali naeza toka kidogo ndio niache niweze kupumua vizuri. As in, wakati nilikuwa na mimba ya mtoto wangu mdogo, ako na miezi 10 saa hizi, hizo dawa ziliniathiri vibaya, hata huyo mtoto hakufikisha miezi vizuri, na juu nilikuwa na shida ya kupumua.
Priska Munyua ni muuguzi. Tangu Februari amekuwa akiwahudumia wanakijiji hawa kwa kuwaelimisha kuhusu matumizi ya dawa hizi.
The reason as to why I set up this place is because in my home area, I realized that people are having very serious issues. One minute you come, you meet someone, she's not so bad. The next time you come around, they've passed on. Every time you come and interact with them and ask them how they've been doing, they're always telling you they are coming from a barrio, from the neighborhood.
Anaeleza Priska kuwa athari za kemikali hizi ni chungu nzima.
They complain of joint pains. Some of them have the numbness or the nerve involvement or nerve issues. Others have gastritis, which is the inflammation of the stomach lining. And even some have already developed some stomach ulcers. The others that will come with low libido, that is for men. And for the ladies, some of them will come with the cases of secondary infertility.
Ili kushughulikia masuala haya, kituo cha afya cha Priska hufungua mara mbili kwa mwezi kwa siku kadhaa kutoa ushauri, matibabu ya kuondoa sumu na rufaa kwa visa vinavyohitaji matibabu ya hali ya juu.
But when you go deeper, there are many cases of cancer. Most of the cases here are prostate cancers, they have breast cancers, that are also linked to the same chemicals. And you also find a number of them with the stomach ulcers and others also with the throat cancer. The chemicals that they are using, well, when they disrupt the endocrine hormones, now they start introducing these illnesses that are linked like infertility.
Zimwi la kemikali hizi linachungulia hata kizazi kijacho.
With the exposure of the chemicals, we also get the developmental issues with the children. And if these people, the pregnant mothers, are eating the same food that is going through the chemicals, they are handling the same chemicals that are being spread around, we expect those children that they give birth to are byproduct of the same things that they've been using or they are being exposed to.
Kijiji cha Ndaiga, wimbo ni ule ule. John Kiunjuri ameugua ugonjwa wa Parkinson tangu mwaka 1994. Seremala na fundi bomba, mara yake ya kwanza kutumia dawa za kuua wadudu ilikuwa katika shamba lake la mboga na maharage.
Mimi nilikuwa plumber, kwa hivyo nilikuwa nikiwekwa hizi tunaitaga mfereji ya kupeleka maji kwa mimea. Nilikuwa nikichanganya na mashini dawa ambayo walikuwa naleta. Sikuwa najua ni baya, lakini nilikuwa nakoroga na mkono, alafu inaenda kwa mfereji. Hakukuwa gloves wakati huo. Gloves nimeziona baadaye kitu 1997 hivi.
Mikono ya Kiunjuri ilianza kutetemeka mwaka wa 1994. Alitafuta matibabu katika kituo cha afya cha kampuni hiyo, lakini daktari hakuweza kuitambua hali yake. Zaidi ya miaka 30 baadaye,
Tuseme ni bahati ya Mungu niko hai. Wale tulifanya kazi nao walienda, wale tulikuwa nao huko hawako. Ilikuwa tu akienda ni kutetemeka, pia kupotea macho na kusema sijui roho inapiga.
kisa cha John kinaangazia taarifa ya kisayansi kuhusu hatari za kemikali za shambani. Utafiti uliochapishwa katika Nature Communications mnamo Mei mwaka 2023 na watafiti kutoka UCLA Health na Harvard ulibaini kuwa viungo 10 maalum vya dawa ikiwa ni pamoja na dicofol na glyphosate vinaweza kuharibu neuroni na kuhusishwa na ugonjwa wa Parkinson. Uhusiano kati ya dawa za kuua wadudu na saratani ya matiti unazidi kuwa wazi, hasa kupitia unyunyiziaji wa kemikali hizi. Dawa za kuua wadudu huharibu mfumo wa homoni na kuzua ukuaji usio wa kawaida wa seli. Vibuyu vya kemikali baada ya matumizi ya dawa ni hatari kubwa, sio kwa maji tu au chakula, bali pia kwa mazingira na wanyama.
Huwa nachoma sababu ya watoto, naweza fikiria kuweka maji wakunywe nayo na ni mbaya.
There is no law that prohibits one from living downstream. And with people who living downstream, they've been nearly condemned to death. More often we've tried to blame farmers. Shockingly, we found these containers just meters away from water sources, from rivers.
Mkurugenzi mtendaji wa bodi ya kupambana na wadudu anasema ni kazi ya NEMA na serikali za kaunti pamoja na bodi kutambua mahali ambapo wakulima wanaweza kutupa kontena zilizotumika za kemikali hizi kwa ajili ya kukusanya na kutupwa. Je, ni kaunti zipi zinazozingatia usalama wa wakulima hawa?
The Agrochemicals Association of Kenya is supposed to meet the cost of disposal, and they have been doing it where farmers have taken the empties. I cannot give you outright offered, eh?
Sorry?
But that data is somewhere. The only thing PCPB can do is build the capacity of the county extension service.
Bodi ya bidhaa za kudhibiti wadudu PCPB na Wizara ya Afya hawana ushahidi wa moja kwa moja kuhusu uhusiano wa kemikali hizi na magonjwa kama vile Parkinson na saratani. Ila waziri wa kilimo Mutahi Kagwe alitangaza kuondolewa mara moja kwa viungo 77 vya kemikali na vikwazo kwa bidhaa 202 ili kulinda afya ya umma na mazingira. Daktari Ayub Macharia kutoka Mamlaka ya Kitaifa ya Kusimamia Mazingira NEMA alibainisha kuwa kabla ya Novemba mwaka jana, kampuni hazikuhitajika kudhibiti makontena ya kemikali hizi. Lakini mnamo Mei, kampuni zingine zilielekea mahakamani na kupata agizo ambalo lilizuia NEMA kufanya chochote kuhusiana na sheria hiyo. Agizo hilo lililodumu kwa mwezi mmoja liliondolewa katikati mwa Juni na hivyo kufungua njia ya usajili wa mashirika yanayowajibika na wazalishaji.
It is the company that placed the item on the market that is responsible for managing those containers. We are actually now at enforcement stage. And this company, after the law came into effect, the companies were given 6 months to comply. And so that is from November up to May.
So the period was expiring on 5th of May this year. If you are a company, a producer, and another producer with the same product, and another producer, like all pesticide companies, they come together so that they benefit from economies of scale. We are reviewing the documents, and they will be registered soon once they fulfill all the conditions.
Nancy Makena anatokwa na machozi anapolitaja jina la mumewe aliyefariki. Alipozikwa nyumbani kwake katika kijiji cha 100 Nanyuki, ndoto zake na za watoto wake zilizikwa naye. Kumbukumbu za kufariki kwa mumewe zingali zinamsababishia msongo wa mawazo.
Alianzia kazi 90, kama 98. Kuanzia 98 aliandikwa mtu wa operator. Siku moja akaambiwa ataenda nini, ataenda kwa hii dawa. Akablame sana, akawauliza kwa nini nimetoka hapa nipelekwe kwa dawa? Mimi sijawahi kutoa hii kazi ya dawa na sijatunzwa vile nitaendelea na dawa. Akaambiwa hapana, kazi ni kazi, lazima utoe kazi ile unapewa. Siku hiyo hiyo akaanzia kutoboka huku midomo, mikono na huku miguu, na kuanzia kukuliwa na tumbo. Akikula kitu anatapika.
Kampuni ilishughulikia gharama za matibabu hadi shilingi 15,000 kila mwaka, lakini ilipozidi gharama waligeukia mshahara wake.
Siku hiyo hiyo alikuwa kwa kazi, hata alikufia kwa hiyo nini, hiyo mashini juu hii ya kunini ya kupokea. Sasa ile waliona ameshindwa kabisa, ndio alipatiwa ile mashini yake ya kuendelea na lakini alikufia kwa hiyo mashini, alitolewa juu. Hata alikuwa ameweka mchanga lori moja. Ya pili sasa alikufa akigojea ikuje aweke tena. Hiyo kampuni ni ilikuwa mzee wangu. Juu hata akitoka hospitali leo, saa ile unaambiwa ati apewe siku sasa apumzike nyumbani, hata akunywe dawa. Hakuna. Unaona gari tu inamkujia, anaenda. Anapelekwa kwa kazi. Akigonjeka anapiga simu, nimeshindwa na kwenda. Unaona gari inamkujia.
Wakati hali yake ilipozorota zaidi, alitafuta matibabu nje ya kampuni. Aligunduliwa kuwa na matatizo ya figo na ini.
Daktari mwenyewe aliniambia hapa mama kangu hakuna kitu nangojea hapa, omba Mungu tu juu hana hiko figo inaanzia kuisha kuisha kuisha. Na ile ini akaniambia kwanza ini hakuna, akaniambia nikae na nguvu tu.
Tangu kifo cha mumewe, Nancy aliamua kufanya kazi ili kuwahudumia watoto wake. Wote walikatiza masomo kwa kukosa fedha. Kampuni iliwapa mboga tu na kuni, ikiahidi kuwalea watoto kimasomo, ahadi ambayo imesalia deni.
Kijana wangu ule alimaliza shule, baba yake alimwachia form 2 second term. Nikaambia ule kuna mkubwa nilikuwa na simu yake, ati nikiona shida nimpigie. Nikamwambia kijana yangu amemaliza shule na sina nguvu ya kupeleka mbele. Akaniambia ati atamwambia aende afanye kazi. Mtoto wangu alikaa kwa geti miezi 3.
Simulizi za Makena zinasikika Naivasha. Wakazi wengi huku wameajiriwa katika mashamba ya maua. Katika kampuni ya Soy and Services, Roslyn Mbaye alifanya kazi katika sehemu ya kupima ubora wa maua kwa miaka 14 kabla kupata matatizo ya kupumua na uvimbe katika mguu wake wa kulia.
Zimetoka kwa shamba kama zimesprayiwa, zikikuja kwa barafu, kwa kawaida maua inafaa ikae 8 hours kabla ufikie wewe mfungaji, at least hiyo dawa iwe. Lakini unakuta Iko na oda. Imeingia imetoka.
Mguu wake wa kushoto na mkono wa kulia ulivimba, kisha matatizo ya kupumua yakawa yanamkaba. Daktari wa kampuni alilaumu hali ya baridi, lakini katika hospitali ya wilaya picha za x-ray zilionyesha vivuli katika kifua chake.
Daktari aliniambia itabidi uache kazi. Kwa sababu hata akaniambia unaona wale watu wenye wanaambiwa wali collapse. Okay. Ndio aliniuliza na hiyo hewa ikienda hivyo ujaribu kurudisha ikatae, next ni nini? Ikabidi nichukue hatua. Wakati nilitoka huko nikafuatilia matibabu ya kifua. After 2 months nilistukia tu nikaanza kuuliza, na si nilikuwa na hewa ilikuwa ina kulienda aje? Juu hiyo kitu iliisha tu hivyo. Huu mguu ulikuwaga nikitembea sana inauma, inawaka moto. Yes, sahii bado imevura lakini sasa haina uchungu. Kuna mama mmoja alipoteza maisha yake, na kuna wakati tulikuwa tunaenda na yeye kwa hospitali, akawa pia ameambiwa itabidi hii kazi either uache ama alienda tu hivyo. Hata nikasema I wish angea labda haingempata.
Katika kijiji cha Kihoto, Peter Omwenga mwenye umri wa miaka 46 alifanya kazi ya kuvuna katika shamba la maua lililo karibu. Anakabwa na matatizo ya tumbo yanayoendelea na kikohozi chenye damu.
Ilianza shida ya tumbo hivi, kukohoa kwa mwezi ikiwa na wiki 4, wiki moja ndio niko sawa sikohoi. Nilikuwa nakohoa na mpaka watu wanasema ni TB, ni nini. Kupimwa hakuna kitu. Nikapimwa na mpaka colonoscope hakuna, H. pylori hakuna, ulcers ilipimwa yote hakuna. Ingia kwa gari ni kukohoa, ni kukohoa na mpaka ufike kwa kampuni. Ukitokea kukohoa hiyo maua, hata ukitoka ndani, hata ukitema maji mate ni kama damu.
Wakati afya yake ilipodorora Septemba mwaka 2024, daktari wa kampuni hakubaini kilichomsibu. Ushauri wa likizo ulimpa afueni.
Lakini nilikuwa nataka wanipima hata damu uone hiyo dawa imeingia. Sasa nikasikia wakianza story ingine, sasa ni sick off, sick off. Vile niliacha saa hii hiyo homa iliisha, kuonekana ni hiyo vumbi ya madawa ilikuwa inanisumbua, lakini tumbo inanilemea. Ichaisha ni kama ili affect tumbo.
Francis Wachira, afisa wa afya ya jamii katika kijiji cha Kihoto huko Naivasha, anaeleza kwamba watu wengi wanaofanya kazi katika mashamba ya maua hawako katika hali nzuri.
Shida nyingi za hawa watu wa maua walicho nacho, wengi madawa imewaua, wengi wanakuwa wagonjwa kila mara. Magonjwa hii ya ngozi, magonjwa ya kuumwa na kichwa, kuna magonjwa ya macho. Nimekutana na magonjwa kama ya kuhara, nimekutana na magonjwa kama ya tuseme depression. Watoto wengi hata hapa hawasomi, wanakuwa na hawana nguvu katika mwili, naona, na hata wengine unaona wanahara na kukohoa kila mara, sijui sababu already. Hata kama wale wananyonyeshwa, unaona wananyonyeshwa na baadaye unakuta mtoto amekuwa mdhaifu, hawakui haraka. Unaona mtoto hata ukimpima haongezi weight.
Wanaofanya kazi katika kampuni hizi za maua wanasema athari za kemikali hizi ni kama vile kuzorota kwa afya ya uzazi, athari kwa akili, hasira ya haraka na kusahau kwa haraka. Wengine wamejiua.
Vile tunaongea hapa saa hizi, wameenda kuzika mtu kwa sababu chukua maisha yake. Last year tumekuwa na wangapi? Watatu, wanaume wote. Na ukiangalia, ukiulizia vizuri, utapata kila mtu alikuwa anafanya na wapi? Kwa hizo chemicals.
Kwa wanaozungumzia madhila yao, adhabu ni kali.
Hizo chemicals, kama ni daktari anajua kwamba hii chemical imeaffect mfanyakazi, hata ambia mfanyakazi kama ni chemical. Then wana twist, wanacheza nayo, wanacheza nayo.
Daktari Stephen Ngigi, naibu mkurugenzi wa huduma za afya katika kaunti ya Murang'a, anaeleza kuwa kemikali za organophosphate na glyphosate zinazotumika sana zinaingia mwilini kupitia kwa ngozi.
It can actually enter through the skin. And you can see those patients in the outpatient, they come with changes in the skin. They might have acute allergic dermatitis. They might have changes on the skin. And then they start experiencing neurologic symptoms like feeling, paresthesia, which we refer to as a pins and prick sensation of their forearms, because mostly they are using their hands to handle the pesticide. They come with numbness of extremity and sometimes they are unable to use their hands or arm. And it can be misdiagnosed for other neuropathic diseases or even arthritis.
Ngigi anaeleza kuwa matumizi ya kemikali hizi za mimea yanaambatana na kukosa ufahamu wa jinsi ya matumizi ya mazao ya shambani.
You have maize here. It has a pesticide in it. The person who is milling the maize to make it flour or using it to prepare githeri does not clean it properly. Ideally, it should be cleaned with a lot of water so that you wipe off the pesticides that are on the surface before you start cooking it. But if it gets into the pot and you start cooking it, actually the rise in temperature will help that chemical now to mix properly with the food.
Hatari tayari imebisha milangoni. Kila chakula sasa ni njia ya sumu mwilini.
Things like tomatoes, when they are sprayed with those pesticides, they are doing it so that it lasts longer. The tomato can last longer in the household. If you have to use it, you have to clean it thoroughly. Many of the households now are cleaning the tomato with the soap and water, running water. If it's rice, they are also cleaning it until they stop seeing the white substance that milky substance that comes from it before they cook it. And also issues of salads, those people who like making fruit salads and breading fruits, they have to really clean those fruits because that's where there is a potential risk of a pesticide getting contaminated into your salad. If you start having bizarre symptoms, you are leading a normal life, you are okay, then you start having things like the paresthesia, the numbness of extremity, start having problems with the skin, and you start realizing your memory is going down. First of all, clinically, you should be able to see there's something changing in you. Number two, you can go for checkup. We can analyze your urine for some of these things, the heavy metal toxins, as well as the blood samples. Because people, at the point they are now, they will tell you, I have already eaten the things you are telling me, Daktari, so what do you want me to do now? Tumeshakula. So the question is, you can be going during your birthday, you can be doing a screen, urinalysis, to analyze all those, whether you have been exposed to toxins. You don't have to wait for the symptoms to go to the hospital.
Septemba 2 mwaka 2019, naibu spika wa sasa katika bunge la kitaifa Gladys Boss aliwasilisha hoja bungeni ya kutupilia mbali kemikali zote za mimea kutokana na athari zake.
24 products that cause cancer, 24 products that are mutagenic, 35 products that cause endocrine disruption, 140 products that are neurotoxic, and they are causing brain damage in children. 262 other products that show clear effects on reproduction, toxicity, and are carcinogenic.
Ujumbe wake ulikuwa wazi kwamba asilimia 44 ya dawa hizi zimepigwa marufuku katika mataifa ya Europa na maeneo mengine.
They were banned in the whole of North America, and they were banned in the whole entire Europe and the United Kingdom. And so they are not for use there. But because it's big business for them, and Africa is actually the market that they have now when it's banned in their countries, the law there said that you can continue to manufacture those products only for export, not for use in their own country, but for export to a country that allows it. But I always say to a country that's reckless and stupid enough to accept those products, because they're killing their own people. And that's what's been happening in Kenya.
Licha ya kuwa mswada huu uliidhinishwa na bunge, Bunge la 12 halikutekeleza. Gladys aliwasilisha rufaa katika kamati mbalimbali, ila sikio la kufa halisikii dawa. PCPB ililaza damu.
I also took issue with the Committee of Parliament. I said, you should not have told them to take action. You should have plain, clearly said that the following chemicals are banned. That would have been an easier way, because we threw the ball back to the criminals who had failed to do their job in the first place. I can say this with no fear of contradiction, that the board has been in bed with the agrochemical companies, because it's huge money. There's no other reason why they would not do their job. And the agrochemical companies know their survival depends on it. Eventually we said, if the board is not going to act, if the ministry is not going to act, we then passed in Parliament the Business Law Amendment Bill, which clearly put in a clause there that said that if a product is not approved for use in the country of origin, then it cannot be allowed to be imported into Kenya.
So I'm the one now.
Mnamo mwaka wa 2022, Kituo cha Haki za Kibinadamu, Uongozi Bora na Afya ACCPA kupitia wakili Kelvin Kubai kiliwasilisha hoja kikishtumu serikali, PCPB na kampuni za kemikali za shambani.
We did move to the High Court of Kenya on grounds of violation of environmental and consumer rights of Kenyan farmers and consumers. Every Kenyan has a right to food, one, sufficient food, and most importantly is that this food must be of acceptable quality. So when you look at Article 46 further on consumer rights, more in specific also clause 2 of the same article, it provides for safe, decent and honest advertisement, and also provides that all product available, I mean all goods and services offered to the Kenyan consumers must be of acceptable quality, and all these goods must not have other effect. And it actually goes further to say that where these goods are found to have harmed the Kenyan populace, they have a right, even including right to compensation.
Kubai anakiri kwamba kuna uhusiano mkubwa wa magonjwa ya saratani nchini Kenya na kemikali zinazotumiwa shambani, hasa katika maeneo yanayozalisha mahindi, viazi na maua kwa wingi.
The most counties with the highest number of cancer cases are Nairobi, are Kiambu, are Nakuru, are Meru. And shockingly or expectedly, these are the same counties where we've extensive and intensive agriculture. And the bitter truth that every Kenyan should know today is the food reaching our dining table is not of acceptable quality.
We realized some of these chemicals actually were produced for warfare. Specifically, you'll find some brands that were produced in Switzerland, and they had overproduced for warfare, Second World War. So when the war ended, so where could they take these chemicals to? So they started developing those chemicals to suit agricultural activities. And that's how we've been killing our people with the compounds developed for war, for combat. Who allowed these chemicals into our country? These chemicals globally are referred to forever chemicals. You cannot break that compound. It can take you maybe 1,000 years, because you may not be a farmer, but you consume produces. Because you're in Nairobi, you are in apartment, you don't know where this tomato is coming from, this onion, this turmeric, this garlic, but that vegetable is highly contaminated.
You can expect those determined to produce the pesticides that you don't want to fight back. And they will fight back as severe guerrillas. They will fight back through the media, ensuring that the media is reporting good things and fighting back on dangerous chemicals that we want to ban. They will fight back in our legislative houses, bribing members of parliament and others.
They will fight back in our own ministries to ensure that they have got their own agendas being sustained within the ministries.
There's no way you can contaminate, you can poison a whole nation. It's a crime against humanity. Whatever is happening in agriculture in Kenya is a crime against humanity. And it's something that needs to be addressed by everyone. From State House to Parliament to the judiciary, this organization called PCPB, from the CEO to the clerk, everyone is supposed to be in jail.
Eric Kimunguyi wa muungano wa dawa za shambani anatetea matumizi ya kemikali shambani na badala yake.
We are in the tropics. Climate is changing very fast. The pests are multiplying higher than we expect. You cannot compare pest multiplication here and in Europe because they have different seasons. As we have throughout the year, pests are multiplying. Farmers buy pest control products because of the need. They need it. If those pests are not there, you will not see those products.
Na je, athari za matumizi za kemikali hizi kwa wanadamu? Eric anasema hatari yake ni ya kiwango cha chini.
And for them to be approved, to be used, to be approved for use, that its impact must be evaluated. Pest control products, when used as approved, they should not pose any danger.
Tatizo moja kuu limekuwa ni kampuni za kuuza dawa za mimea kutotoa taarifa kamili kwa wakulima kuhusu athari za dawa hizi na jinsi ya kujikinga.
So once you go to the label, all the summary of the information that is submitted for you to use is there. So rather than even banning these products, just remove the pest.
Our clarion call is there is no way something is good for the American farmer and it is now bad for the Kenyan farmer, or something is bad for the American farmer and bad for the European farmer, but now good for the Kenyan farmer, because the conditions of the Kenyan farmer are even more vulnerable, and the Kenyan farmer should even be more protected.
We are not requesting anyone. We are demanding equal treatment from whatever is happening in the US, whatever is happening in the European Union, should also happen in Africa. With this petition, we are going to escalate it to the African Union so that this can form part of discussion within the African Union systems that look into agriculture, because there is a deliberate effort to poison Africans with what we are calling agrocolonialism.
Kwa sasa wakulima wasiofahamu watasalia kulia, kupoteza maisha na familia za waliotangulia mbele ya haki zitasalia kutetea na kusoma haki katika vitabu, wasijue wamlaumu nani. Kwa sasa tahadhari ni kwa kila Mkenya kwamba huenda kilicho mezani mwako ni ZaoLaSumu.